Ameshikwa, amepelekwa pale Kitengela, and now ni wakati wa kutolewa pale. Umeona amesema kwamba alifurahia akisema kwamba it's time now to go home. Kumbe it's not home. Where to?
After kutoka cell, ukitoka cell kuna vitu tunachanga pale, kiatu, mshipi, if you had phones and everything. Si tulitoka nikapewa mshipi. Mi sikutoaga viatu that night, ya nililala na viatu. So nikachukua my belt nikafunga. I asked for my phone, nikaambiwa wewe kwanza tulia. Simu yako tulipea nani? Ulitupea simu? Tukashikwa hivi mpaka kwa Subaru. The funny thing, tunatolewa, as you know how that police station inakaaga, unatoka hatuingizwi mbele. Subaru ilikuwa imerudishwa na nyuma sana, so tulipitishwa na nyuma, unaget, tukaenda na nyuma, tukatokea hapo, Subaru boot imefunguliwa, tukawekwa ndani, then they sped off. Ndio sisi hapa shia Saturday asubuhi shia wewe nayo siaka siaka, tunafika Isinya, tunatolewa, fungwa tena mapingu zingine hapo, tunaingizwa hapo kwa OB, simu inapigwa tena, toa watu hapo, mpaka tukauliza surely, ni nini hii tumedu mpaka you are transferring us from hapa to Isinya? Tukaambiwa nyamazeni. Ndio tena sisi kwa boot. By the way, we didn't last even 10 minutes in Isinya police station. Tukatolewa tena tukaenda. After hapo my last mali nakumbuka 6 hours later we were arriving at Ilasit around 5:30 to 6 na tumetoka huku asubuhi 9. You can imagine. We don't have our phones, our people don't know where we are. Cash bill zimepatikana, inafaa walipe, wanakam station wanaambiwa watu hawako hapa. Wanakuja Isinya, my dad and my wife wamekuja wanatutafuta, wakafunguliwa mpaka cells za Isinya police, hatuko mpaka huko. You can imagine now the grief that engulfed the family. It was not an easy journey, my friend. Then the last point I recall ni Isinya, hizo zingine mi siwezi shikanisha kitu. You know, nilikuwa nishaingia in another state of trying to fight reality that was to come. Hiyo time kulikuwa na so many killings happening and mi nilijua basi yangu imefika.
Unatumwa Sayuni.
Kwa najua leo sapa ni huko. Then I say, I just whispered a prayer. Kaambia God, if there is anything hata moja ambayo I've done it right in my life, this is the right time yet to repay me. I took even time to repent my sins.
Unaona ukaona unaenda cha ukweli.
Mi nilikuwa nishaona mwisho.
Yes.
Juu those people vile walikuwa wanabonga pale mazee. And the faces of the guys that wanatubeba, you can imagine tumetoka na wanne imefika Isinya, mwingine ameingia sasa. They are now five.
Any communication kwa gari?
Na nani?
Wao hao sasa walikuwa wanabonga.
They were receiving some calls of which sijui zilikuwa zinatoka wapi. So now tuko Isinya, tuko Ilasit, sorry. Fika hiyo sato. Kumekaa ngori hatujadish. But hata usikii njaa juu you don't know what is happening next. Hey, the funny thing, kuna mahali tulifika along kwa mamsitu, gari ikasimama, tukaambiwa tushuke.
Wacha.
Kushuka tunashuka, kaambiwa kojoeni hapa. Ai. Kakojoa tukiangaliana. After some time tukaambiwa rudini ndani.
Walikuwa wanaongea?
Yeah, they were giving us the directives, shukeni, kojoeni, rudini.
Na hiyo time kuwa hapo mna mko haja dogo, nyinyi una raja, were you talking?
Yeah.
Eh.
I remember nilimuuliza asema ameamua kutumada msee. Yani these people have decided now to kill us.
Come on. You saw death coming.
Aya, yeye akaniambia ni sawa. Na mi pia ikabidi nao the hardest battle you can fight in this life is not accepting the situation that you are going currently. Inaweza kudis nini sana. But for me I took it as ni sawa basi. Maybe ilikuwa imeandikwa hivi. Nimeomba God. Najua hata nikikam na kam nikiwa mtu nikikam nikiwa clean. Akakuwa ni sawa. Nikakaa hivi nakumbuka mtoi wangu bado ni miangu. Mwanzo ilikuwa ni story tu. Ilikuwa aired mpaka kwa Citizen TV, they played that nini due to the public pressure. Now watu wanauliza wase wako wapi.